Vishimo shimo mashavuni, mikononi vipikopiko, eti kipini kipo kitovuni.
Yummy, yummy. Now my feeling tena. My feeling make it.
Naitwa So. Naitwa So.
Wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah ala kulli hal. Tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha ndani ya siku hii wakati huu muhimu tulizungumza jambo tukufu katika suna miongoni mwa suna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wa alaikum salam.
Kwa niaba ya wenyeji wetu ambao wametupokea, washukuru kwa takrima yao. Mwenyezi Mungu awazidishie na ashikamanishe familia mbili insha Allah, na hatima iwe njema insha Allah.
Amin. Amin.
Nimepewa ruksa na familia kwamba nitangulize maombi. Baada ya maombi nitaweza kukaribishwa rasmi na wenyeji. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa baraka wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ij'alna min faizin, Allahumma ij'alna min faizin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah nimekamilisha maombi. Sasa napenda kurejesha maneno haya kwa mwenyeji wa mji huu tuweze kupata mwelekeo wa mazungumzo yetu insha Allah.
Karibuni sana wageni wetu. Nafikiri kwanza tungependa tujulishane wenzetu, alafu tuendelee na mazungumzo.
Insha Allah.
Mimi ninayezungumza hapa ni baba mkubwa wa bi harusi Bi Mariam Omar. Fuatilia, huyu ni baba pia mkubwa wa Omar Ali.
Naam.
Huyu pia ni baba mkubwa Salim Adam. Yule bwana pale ni shemegi Hussein Ali.
Naam. Naam.
Huyu ni baba mkubwa pia. Mimi ni mkubwa lakini ni sasa kwa yule mtoto huyu ni baba mkubwa Salim Swaleh.
Naam. Naam. Naam.
Huyu bwana ni Mwenye Hamis Kombo, ni babu yake bi harusi mtarajiwa.
Naam.
Naam, karibuni sana.
Mashallah, asante sana. Sisi upande wetu mimi nimezungumza na mimi katika familia ya bwana harusi mtarajiwa, naitwa Hassan Ibrahim, na aliyeko hapa ndiyo kadhi yetu, mwalimu wetu, kiongozi ambaye kwamba atatuongoza zaidi katika jambo hili ikiwa Allah ataliletea baraka wakati tunaotarajia insha Allah.
Naam. Amen.
Na hapa tulipo hapa naye ni mjomba wa bwana harusi mtarajiwa. Jina lako kamili? Bwana Omar. Naam. Kwa hiyo na hapa pia naye kakaangu Bwana Sheikh, pia ni katika familia za bwana harusi mtarajiwa, au naye ni kaka pia wa bwana harusi mtarajiwa, pamoja na yuko hapa pia ni katika wajomba wa bwana harusi mtarajiwa.
Ndio. Naam.
Huu ndio msafara kwa upande wetu wa kina baba, na kule kuna wengine kuna mashangazi na dada zake upande wa kina mama, nao tuko nao katika msafara. Kwa hiyo tuomba kila la kheri inshallah katika mazungumzo yetu inshallah.
Amen. Haya, karibuni tena.
Inshallah tushakaribia. Naam.
Sasa wageni wetu, kulingana na taratibu tulizonazo kwa upande wetu wa Kenya au katika asilia ya upande huo huku sisi huku wanaitwa Wachangamwe,
Naam. Naam, naam. Naam, Wachangamwe na Wadigo hawatupani mbali.
hawatupani mbali.
Naam, naam.
Sasa bila kupoteza muda, sisi tuna ada zetu.
Naam. Naam, naam.
Ada zetu hatutaki kusema tunataka nini nini nini.
Naam.
Tutakukwambia ndio utatoa tu hapo, tunajua sisi tutaganya vipi.
Naam, naam. Naam, naam.
Tukianza mazungumzo, kwanza tutaka shilingi 3,000. Alafu tueleze lile ulilokuja nalo kwanza. Kama nitakuwa nakosea hapo kidogo, msome kwa haraka haraka.
Naam.
Inshallah nashukuru kwa hilo na wenzangu wanajisikia vizuri, na sisi wasema tumelipokea kidogo, tukasema pia changamoto kuna nafuu. Mwenyezi Mungu abariki.
Amin.
Huo ni msimamo wa Kiislamu, lakini pengine kuhakikisha kuna zaidi ya hayo.
Inshallah.
Kwa inshallah, mimi kwa niaba ya wenzangu nitakabidhi maneno hayo, inshallah yafanikishe hii baraza yetu inshallah.
Inshallah.
Mwambieni jina langu fulani.
Naam. Alhamdulillah, sisi ombi letu ni ombi la kheri, ni kuzifungamanisha familia mbili.
Naam.
Kijana wetu wa kiume amemwona mwenzake katika hii familia, kwa hiyo wakaleta maneno kwa wazee. Bwana akasema, baba, nimeona mwenzangu sehemu fulani na tumezungumza kwa mazungumzo, alhamdulillah, mpaka familia baadhi nimeifahamu.
Naam.
Kwa hiyo ziada, kijana akawa amekwenda mbio zake ambazo Mwenyezi Mungu amemwezesha, kafikiria mahala akasema, wazee, mimi nawatuma, natarajia nivute sana, lakini bado sijafika pale, lakini na azma kwamba nifike pale. Huu mwanzo ambao nimeupata, naomba mtangulie wazee, mnifikishie haya maneno yangu, mimi niwe tayari kwa tendo hili wakati wote Mwenyezi Mungu akiniwezesha inshallah. Kwa kutumwa kwetu tumekuja kwa posa kuja kumposea mtoto wetu wa kiume, amemwona mwenzake hapo katika familia, yuko tayari, tukielewana kimazungumzo, basi ndoa kisuna iweze kupita Kiislamu inshallah.
Inshallah.
Hayo ndio mazungumzo yetu.
Inshallah. Sasa sisi bwana tumepokea swala hilo, lakini lina masharti yake.
Naam. Naam.
Masharti yake sisi kama Waafrika
Naam, naam, naam.
tunapokwenda mahali kama hivi,
Naam, naam kabisa.
tutazungumzia ada zetu sisi, Kilemba, ukaja, vitu kama hivyo.
Naam kabisa.
Nafikiri hivyo wewe wameshavielewa.
Naam, ni shortcut, kilemba na maziwa shortcut. Naam.
Lakini kuna kile waitaje kifunga mlango, vitu vitatu.
Naam, naam, naam. Kufuli, naam. Naam, naam.
Sasa katika hivyo vitu
Naam.
mimi nataka milioni 2. Nikikwambia milioni 2 najua utajua ni za Kitanzania hizi.
Naam, naam, naam. Naam, naam.
Milioni 2
Naam, naam.
na 200,000.
Naam. Inshallah mimi nimeusikia ujumbe huo, na kama nilivyotangulia kusema, sisi tulitarajia jambo hili Mwenyezi Mungu alifaulisha na lifanikiwe, na zile nguvu ambazo bwana mdogo amepigana mpaka ambapo amefikiria, sisi hatuna budi kwamba tutaanza maneno haya tuwe tayari, hata kama ni kwa maandiko, lakini tuwe tumeanza maneno tubakia ambapo kwamba wamebakia na sisi.
Inshallah.
Kwa hiyo na huku tutasema ni changamo, lakini na kule kwa bombo kawaida, na sisi tunasema kuna njama, kuna mdigo mmoja uitwa njama. Sasa tuomba fursa dakika 5 twende njama kidogo, tukasengenye kwa heri, lakini budi lazima turejee hapa nyumbani. Lengo letu ni kuunganisha familia zetu. Kwa hiyo sisi tuzidi kuombea jambo hili libarikiwe na Mwenyezi Mungu azidi kulitia baraka inshallah. Kwa hiyo sisi bana, maneno yetu tumeanza. Bismillah,
Hayo umeanza.
nimeanza. Naam.
Ukisema basi kama
J Drama on the beat. Sawa, nina wapenzi wengi ila nampenda ni yeye, nampenda ni yeye, jamani mnielewe.
Bwana Chuo Swale Chuo,
Mambo mengi ila nakiendesha ni
nimekuozesha Mariam Waziri. Sema nimemuoa, nimemuoa, nimemuoa Mariam Waziri
Oa Mariam Waziri
kwa mahari yake tuliyokubaliana.
kwa mahari yake tulokubalia.
Barakallahu lakum wa jamia bainakuma bil afiyati wa rahma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i min al amwat bi rahmatika ya rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillah.
Yep.
Star. Rams on the track. Ishibebe. Oh, nimefika kikomo, nukta nukta nukta, kikomo. Sipepesi kule, sipepesi kule, hapami jicho hapami, namwona yeye, yeye ndo mwenye vigezo nipendavyo mimi, mwisho wa maelezo kapendwa na mimi, kanizuzua akili ubongo, nilishatua hapa tulivu sikongo. Yami, yami. Oh, love you baby, nionyeshe mahaba unlimited, mwili na roho vyako baby, japo sauna kaba, I am ready. Penzi tumelizindua kwa asini tatu, tumejikinga na dua zidi ya macho ya